Lakini hata siku moja hawajawahi kuzungumzia faida za muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wote tunajua kwamba amani na utulivu tuliokuwa nayo katika nchi ni zao la muungano wetu. Vyombo vya ulinzi na usalama. Vyombo vya ulinzi na usalama ni vyombo vya muungano. Jeshi letu limekuwa mahiri katika kulinda mipaka yetu. Polisi wa nchi hii wamekuwa mahiri katika kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo hatuna shaka kabisa muungano wetu ndio unaoendeleza amani na utulivu katika nchi yetu. Lakini muungano umeleta umoja wa kitaifa hapa kwetu Zanzibar, na sisi Wazanzibari wengi, nyinyi mnajua tuko kule bara, tunafanya kila aina ya shughuli, biashara, kuanzia Dar es Salaam mpaka Nzega kule Tabora, mpaka Sumbawanga, mpaka kule Bukoba na Kagera nzima. Wazanzibari wapo wanafanya kazi bila ya bughudha yoyote, wanafanya biashara. Hii ni kwa sababu ya muungano wetu. Leo Wazanzibari unaweza ukamiliki ardhi bara, unaweza kufanya biashara zako. Haya yote ni matunda ya muungano. Mheshimiwa Rais na ndugu zangu wananchi, mimi ni kuahidini kwamba nikichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar nitayaenzi mapinduzi yetu na nitauendeleza muungano tulikuwa nao. Hilo la kwanza. La pili na la mwisho, CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na wewe tulikaa tukazungumza na tukakubaliana kwamba baada ya uchaguzi utatusaidia Zanzibar katika miradi ya maendeleo mikubwa. Leo niko hapa, nilikutajia, na baada ya uchaguzi tu nitakuletea orodha rasmi, kwa sababu katika mzunguko wangu wa kampeni katika maeneo mbalimbali nimeona miradi ambayo tunahitaji kuitekeleza ikiwemo hii ifuatayo. Kwanza ni mradi wa bandari kubwa hapa Zanzibar. Pili, tuna miradi ya barabara zilizobakia baada ya awamu ya 7 kufanya kazi nzuri katika barabara, bado tuna barabara zinazohitajika kukamilishwa. Tatu ni sekta ya maji. Tumefanya kazi nzuri ya awamu ya 7, imefikia 72%. Bado tuna asilimia chache kukamilisha ili Zanzibar nzima, Unguja na Pemba tuweze kutosheleza wananchi kwa maji. Umeme tumefikia 78%, bado sehemu ndogo sana. Tutaomba tuongeze umeme wetu kwa sababu tunakuja sasa na uchumi mkubwa, uchumi mpya, tutahitaji umeme mwingi zaidi kuliko uliopo sasa. Na jingine ni hospitali ya rufaa hapa Zanzibar. Kuna mpango wa kujenga hospitali ya rufaa ya kisasa kabisa pale Binguni, na tutaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano itusaidie ili miradi hii niliyoitaja iweze kutimia kwa maendeleo ya watu wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, leo ni nafasi yako. Mimi nilikuwa na hayo ya utangulizi, lakini naomba kwa heshima na taadhima wananchi nyote mlioko hapa, wananchi wa Zanzibar na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi mtuchague viongozi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!